From next week, 3 days straight of Maandamano, Monday, Tuesday, Wednesday, until William Ruto understands that the people are suffering and repeals this law the same way that he imposed it upon them.
Okay.
Na Kasongo, usituhurumie sisi, pandisha mafuta ifike hata 500. Hiyo naweka ni bei kidogo sana. Sisi ni matajiri bwana. Kisha lita 500. 2027 hata ikuwe lita ni 1000, bado tutachanga mafuta tuweke gari kupeleke nyumbani. So kisha hata 2000 mafuta lita ukitaka.
Wewe jaribu kuniambia two term na mafuta ni 246. Shaitani. Ukitaka kunikasirisha niambie two term na mafuta ni 246. Jaribu kuniambia tu.
Ile maandamano inakuja sio kama ile ya finance bill. Kama hiyo ndo mnangojea, mumeuma nje. Mko nje kabisa. Saa hii it will be a political takeover. Najua hamuelewi juu nyinyi ndio politicians. Hamuelewi. Tutakuja kuwatembelea. Wacha njaa ishike vizuri. Tutakam kuwagotea. Tutakam kuwagotea. Wacha leo inakaa jokes. Hiyo siku itakuwa serious, alafu ikipita miezi mbili tatu itakuwa jokes tena. Utakuwa ndani. Ama hautakuwa.
Maandamano sasa hii, hata wakitupa tear gas ni header. Sport shoes. Niko tayari.
We've had enough. We've had enough from William Ruto. You cannot tell me that the geopolitical war is only affecting Kenya and not Uganda, not Rwanda, not Ethiopia, not Tanzania.